Come on, lift up your hands wherever you are and just begin to worship and magnify.
Are serving our altar. Tunatumikia madhabahu yetu. Are we together? Na madhabahu yetu ya Kikristiano, our Christianity altar, ndio tunaitumikia wakati tunachukua haya majukumu. Are we together? Tumeelewa? So kama unataka kustand well na altar yako iwe powerful ya kukupigania vita, lazima usurface, lazima userve altar yako. Because wengine tuko na madhabahu but our altar is dormant. Madhabahu yetu ni dormant. Ndio una madhabahu lakini ni dormant. Bwana asifiwe. So wakati tunapokuwa obedient kisha tukichukua responsibilities, so tunawekewa nini? Tick ya kwamba tumequalify kupokea zile baraka za mwezi wa nini? Za mwezi wa 10. Na kutii kuna baraka. Sema amen. Hallelujah. Praise the Lord. Tukiangalia wale watu walionenewa neno na wakatii hata na Kristo mwenyewe walipata faida kubwa. Maana Petro anakutwa ziwani pamoja na wale wanafunzi wengine walikuwa wamerudi nini? Baharini kufua. Usiku mzima wanazunguka, hakuna kitu walipata, na walikuwa na experience ya uvuvi. Lakini Kristo alipowangojea pale nini? Pale ufuoni. Na akauliza mmepata nini? Akasema usiku wote hakuna kitu tumepata. Na walikuwa na experience. Samaki walikuwa hawapatikani, lakini akamwambia basi songesheni nyavu zenu pale kilindini. Na walipotii wakapata baraka zenye zinatokanaga na nini? Na kutii. Bwana wetu Yesu asifiwe. Are we together? Praise the Lord. So wakatii na wakabarikiwa. Deuteronomy 11 verses number 1. Habari ya kutii na kumpenda Mungu. Huyu Mungu anaongea maneno haya, maana ametupatia madhabahu. Mungu anaongea kupitia andiko hili. Anasema haya mambo tunaambiwa tukumbuke, sio watoto wetu wanajua habari ya redemption, na sio watoto wetu wanaweza kuelezea kwenye tumetokana na Mungu wetu ili wapate tukiwa tumeokoka. Ni sisi Mungu amejidhihirisha kwetu, kwa sababu watoto wetu sio wenye walituleta kwa wokovu. Sisi ndio tulipatana na yule Mungu kwa wokovu na tukaona matendo yake na tukaokoka. The way alikushika ndio uingie kwa wokovu, wewe ndio unajua. So mambo haya tunaenda kuyatekeleza ni sheria Mungu alionena, na sio watoto wetu wanajua ile experience, ni sisi tunajua. So that's why sasa sisi tutafuata sheria hii ya madhabahu ya Mungu kwa sababu ni sheria ya Wakristiano. Praise the Lord. Wiki imepita tumekuwa tukifundishwa habari ya Christianity and traditional. Bwana wetu asifiwe. Na haya ni mambo yamechanganya Wakristiano. Bwana wetu asifiwe. Na nikawa ninaangalia na kuona the Old Testament inasimamia traditional kwa sababu ni sheria, na sheria ilikuja na Musa. Bwana wetu asifiwe. Nayo New Testament inasimamia nini? Inasimamia Christianity kwa sababu Kristo alikuja na neema, agano ya neema. Lakini kuna kitu anasema katika kitabu cha Mark 5:17, anasema sikuja kuondoa sheria ya Musa na manabii, sikuja kuiondoa sheria ya Musa. Na Musa ndiye ana nini? Ana agano ya kale. Ndio nini? Agano ya kale ndio traditional. Bwana wetu asifiwe. Lakini nimekuja kuitia nguvu na kuifulfill. Let us read together. Do not think that I have come to abolish the law of the prophets. Sikuja kubomoa, kuharibu sheria ya manabii, kwa sababu Kristo alikuwa nabii na alitabiriwa na hawa manabii before akuje. Na before akuje kulikuwa bado na Wayahudi, kulikuwa na Jewish. Bwana wetu asifiwe. Na miaka mingi akatabiriwa atakuja. So amekuja katika nini? Amekuja katika sheria, na amekuja akakuta bado traditional ya Wayahudi. Sasa ndio anasema sikuja kuondoa, lakini but I have not come to abolish them but to fulfill them, lakini kuzitimiza. So Mungu amekuwa akitufundisha, Roho Bwana amekuwa akitufundisha last week mambo haya na kwa kina. Na sasa hapa ndio tumekuwa na challenge kubwa as we believers, tumepigwa na hizi madhabahu, maana hatujielewi tuko kwa Christianity ama tuko kwa traditional. Bwana wetu asifiwe. Three things very important to understand in our Christianity life to be successful. Three things very important us to understand.
In our Christianity life to be successful, because sisi tulitoka kwa hiyo madhabahu ya nini? Ya kiasili. Sasa sisi ni kwa madhabahu ya Kikristiano. Na tumeambiwa about the altar. Tumeambiwa habari ya traditional. Traditional, it is existing in or as a part of a traditional wrong established. Praise the Lord. Na sasa kila mtu ana nini? Ana pahali alitoka. Original yako. Kuna madhabahu ya kweli. Then wakati tumevuka tukaingia kwa Christianity. Praise the Lord. Kristo mwenyewe ana madhabahu. Kwa sababu tuliambiwa habari ya Christianity. Christianity ni nini? Na nilisikia Dennis akifunza. Christianity, tusome, twende. The religion based on the person and teachings of Jesus Christ of Nazareth, all its beliefs and practice. That is Christianity. Praise the Lord. That is Christianity. Religion based, ni dini based on the person, kwa mtu. Maana ni Kristo. Maana tunaelewa habari ya nini? Habari ya Kristo vile alikuja, vile alizaliwa, ni mtu. Bwana wetu asifiwe. Na mafundisho yake huyu Yesu Kristo wa Nazareth. Maana kuna Jesus wengi. Hata alijiita habari Jesus. Kuna Jesus we, lakini huyu amekuwa specified. Jesus of Nazareth, kwa sababu huko ndio alifanya nini? Alizaliwa, na ilikuwa imefanya nini? Imetabiriwa. Its beliefs, imani yake, imani yake na mafundisho. Traditional altar ina beliefs zake na ina mafundisho. Mafundisho ya wazee. Bwana wetu asifiwe. Praise the Lord. Na ina imani yake. So hii ndio Christianity. Bwana wetu asifiwe. Praise the Lord. So tuelewe. Sasa mimi nataka ninene habari ya Christianity. Bwana wetu asifiwe. Na sasa hapo ndio nikaambia sasa mambo matatu nataka kuyachukua very quickly ili tuweze kufanya nini? Tuweze kufika pahali. Three things very important to understand in our Christianity life to be successful. Maana sisi ni Wakristiano wengi lakini bado hatujafaulu. Bado tumekuwa tukizunguka, praise the Lord, na mashida. Praise the Lord. Kwa sababu we need financial breakthrough, haikuji. We need to settle. Marriage zetu zimekuwa na issues. Bwana wetu asifiwe. Praise the Lord. Ukiangalia bado tumezungukwa na vita, tunapigana. Tuna call kubwa, mwito mkubwa wa kiungu, lakini bado unakuta kipawa chako, huduma yako haifunguki vizuri. Bwana wetu asifiwe. Why? Kwa nini hizi battle ziko kwa maisha yetu? Kwa sababu tuko kwa vita. Praise the Lord. Because ni altar mbili zinafanya nini? Zinapigana. Na sasa hatujasimama vizuri kwa traditional altar. Na sasa hatujasimama vizuri kwa Christianity. Praise the Lord. Sisi tu ni Wakristiano kujitanisha, lakini madhabahu yetu, hata madhabahu yetu imefanya nini? Imekufa. Maana hata Sunday hatukuji kwa madhabahu, hatufuatilii mafundisho ya Kristo, so tutakuwa challenge. Shetani anakupiga kofi, anakuuliza wewe wa mwena uliku? Tangaza msimamo, ueleweke vyema. So kitu cha kwanza kile ninaongelea habari yake, it's all about foundation. Na hii ndio mission Mungu alitutuma tuweze kubinao kwa maisha yetu. That's why God alinipatia revelation hii ya hili jina Christian Foundation. Christian Foundation. Misingi ya Kikristiano. That's why God alinipatia hili jina. Praise the Lord. Foundation yako na kile foundation inafanya, foundation demands. Ulitoka wapi? Ulitoka uko gani? Wewe unaitwa nani? So msingi wako unakudemand hata kama umeokoka. Hata kama umeokoka, DNA yako ni ya watu wenyu. Praise the Lord. Hello? DNA yako ni ya watu, foundation demands. Na tukaona maneno haya katika vitabu za manabii. Ni nabii gani aliandika habari ya nini? Habari ya kukatwa kitovu. Ezekieli. Ezekiel 16 anaongea habari ya nini? Ya kukatwa kitovu. Kwa sababu bado umefunganishwa na traditional altar ya kwenu, maana ina msingi pahali ulitoka. Praise the Lord. Na msingi ama foundation kile inafanyaga, foundation demands. Kuamini na kufuatilia mafundisho haya ya Kristo.
Praise the Lord. Mafundisho ya Jesus Christ of Nazareth ndio inatuunganisha, inatupatanisha, praise the Lord, na hiyo agano ya Ibrahimu. Lakini kama hatutafuatana, chairman, Bwana wetu asifiwe. Praise the Lord, bado hatutapata msaada unaotokana na haya madhabahu. Lazima tukue well grafted. Bwana wetu asifiwe. Na kuwa upatanisho mwema ni kwa sababu ya kushika mafundisho. Kristo anasema in the book of John chapter number 15 ya kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli. Praise the Lord. I'm the real vine. Na huu mzabibu ndio hiyo madhabahu. Na anasema kila tawi lote lisilokuwa grafted halitazaa, maana likikaa peke yake halitazaa, na linaendelea kuchosha huyu mzabibu. So anasema baada ya kuchosha inakatwa, inaondolewa, unaenda before time na unaenda jehanamu, maana ulikataa Kikristiano na ulikataa tradition.